Ushirikiano na mashirikiano ya dhati kutoka kwenye wizara kwenda kwenye wizara nyingine, lakini pia kutoka kwa wadau wote ndani ya serikali ili kuhakikisha ufanyaji biashara, uendelezaji viwanda na uwekezaji unapata tija kwa maslahi mapana ya taifa letu, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja. Unakatiza kwenye halmashauri tano, lazima kila halmashauri ipate ushuru wake. Ushuru upo kwa mujibu wa sheria, lakini sisi watendaji ni lazima tuweke mazingira wezeshi ili wafanyabiashara wetu waweze, moja, kutekeleza sheria; mbili, halmashauri zipate mapato bila usumbufu wa namna yoyote ile. Na kwa kuwa sheria ni zetu, kanuni ni zetu, ni lazima zile ambazo zinaleta kero na usumbufu tuziondoe, na ndiyo maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mna dhamana ya kusimamia uwekezaji viwanda na biashara, basi nendeni mkatekeleze pasi na kuweka urasimu, mlolongo usiokuwa na sababu. Nendeni mkatekeleze, na kama kuna sheria yoyote tayari tuna kibali cha kuirekebisha sheria hiyo. Kama kuna kanuni yoyote inayoleta usumbufu na ukakasi, tuko tayari kuiondoa sheria hiyo. Hivyo waheshimiwa sana mlioko mbele yangu leo hii, kila mmoja kwenye sekta yake ana kikwazo chochote cha kibiashara, cha kiuwekezaji au cha kuendeleza viwanda, ninamkaribisha muda na saa yoyote atuwasilishie ili tuondoe tatizo hilo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Halmashauri ya wilaya Mvomero ilikuwa inapata, niseme ni hasara, maana yake ilikuwa kiasi cha fedha ambacho kinapata na namna ambavyo halmashauri inawekeza ni vitu viwili tofauti. Miaka hiyo kabla ya mfumo tulikuwa tunapata mpaka milioni 8 kwa mwaka, lakini baada ya mfumo mpaka milioni 140 sasa inapatikana kwenye halmashauri. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana ambayo halmashauri imeona kuona kwamba kumbe katika mfumo wa stakabadhi ghalani kwanza unaleta bei nzuri kwa mkulima. Mkulima anakuwa anapata bei nzuri, bei shindani na bei ambayo inamuongoza moja kwa moja pasipo madalali katika kwenye zao lake analolipeleka sokoni. Na wote tunafahamu madhara ya kuwa na madalali katika mfumo wa mauzo. Wengi wanapandisha bei, wengi wanashusha, yani kunakuwa na sintofahamu. Lakini kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani biashara inakuwa ni ya huru, watu wanachagua wauze kwa staili gani, wauze kwa bei gani. Kwa hiyo hii inamfanya mkulima aweze kuona faida ya zao lake.